Lakini kizuri kikubwa ambacho naomba niwaambie Dr. Jimmy pamoja na viongozi wengine, swala la kukusanya viongozi na watumishi wa umma kwenye mafunzo ya kiimani, naomba nikwambie ni swala moja kubwa sana. Nimelibeba na nitakwenda nalo kwenye vikao vikubwa ambavyo ninasimama, kwa sababu viongozi ama watumishi wa serikali ambao wana hofu na imani na Mungu, utumishi wao unakuwa ni wa kutukuka kweli kweli, na hawatumii nguvu kubwa katika kufanya kazi, hawatumii nguvu kubwa sana katika kutaka kueleweka, kwa sababu walichokuwa nacho ni kikubwa zaidi kuliko ambacho wanakifikisha kwa wananchi. Kwa hiyo kabla hawajaongea wananchi wanapokea. Kabla hujalazimisha useme leo nitakwenda na kwenda kufanya msako nikamate watu, ukifika watu wenyewe wanakuambia mkuu, sisi bwana kuna shida gani? Mnakaa mezani, habari inamalizika. Lakini unakuwa ni utumishi uliojaa baraka. Wenye wizara zao mtaona wizara zinapepea, wenye mikoa yao haijawahi kupoa, ni ya moto kuanzia asubuhi mpaka asubuhi, siku 365. Kumbe Mungu anafanya kazi nyingine pale ya ziada. Mimi ningependa niombe, lakini kwa kuwa nipo kwenye bodi ya wadhamini, ila kwa kuwa leo nipo hapa, ningependa niombe kwenye kipengele cha uongozi, kipengele cha uongozi, kama itakupendeza, kwa kuwa wewe ndio mbeba maono, kama itakupendeza kule mbele, tukaribisha hata na wenzetu wa Kiislamu kwenye kipengele cha uongozi. Huku kwenye imani zetu huku tubakie nazo, lakini kwenye kipengele cha uongozi, watumishi wa umma, viongozi, tuwakaribishe ili na wenyewe waweze kuona na waweze kufundishwa, waweze kufaidika na kutoka na uongozi ambao umejaa hofu ya Mungu. Ndio kitu pekee yake ambacho kinatakiwa na sio vinginevyo, kama utaona imekupendeza kule mbeleni. Lakini pia umezungumza hapa kwa uchungu sana, nimekusikia kuhusiana na masuala ya wamama. Nakumbuka mwaka jana
Mwaka jana vile. Mwaka jana kabla sijatoka Iringa, niliahidi kwamba nitaleta wataalamu wa mafunzo ya uongozi kwa wanawake. Wataalamu wa mafunzo ya uongozi kwa wanawake.
mimi kabla hamjaanza kunijua, yani kabla sijajulikana Queen kwenye nchi hii, nilikuwa nafanya shughuli zangu binafsi ambazo mojawapo ni harakati za kumwezesha mwanamke na mtoto wa kike katika uongozi na kujikwamua kiuchumi kupitia semina ndogo ndogo, warsha na mafunzo madogo madogo ya ujasiriamali yanayowezesha mwanamke aweze kupata kipato kidogo cha kumfanya aweze kuishi kila wakati, ama kipato cha kumtosha. Maana nikisema kipato, mtu anaweza kufikiri labda unaenda kwenye mafunzo ukapokee bilioni za fedha. Kipato ni ile hela ambayo inakutosha wewe kwa muda huo. Ndio maana tuna tofauti ya vipato, lakini kila mtu anatosheka na maisha yake. Mwingine anapata 10,000 inamtosha, mwingine akipata 3,000 inamtosha. Kwa hiyo mafunzo kama hayo niliahidi kwamba nitayaleta kupitia taasisi ambayo mimi nimeianzisha. Lakini kwa leo naomba niseme kwamba naomba niende nikawaze zaidi. Naomba niende nikawaze zaidi. Nimepata kitu kingine hapa ambacho nadhani mafunzo yale peke yake kwa wakina mama na wanawake wa kikanisa yanaweza yasisaidie. Lakini lengo ya yale mafunzo ni kumfanya mama huyu aweze kupata chochote. Lakini kutoka kwenye maongezi yako ya ufunguzi nimegundua kwamba tunahitaji zaidi ya kile kipato kwanza. Nadhani pia tunahitaji kwanza kipato cha akili zetu na fikra zetu kabla hatujafundishwa kipato fedha. Maana tunaweza tukawasaidia wakina mama wakajiunga kwenye vikundi vidogo vidogo wakapata pesa kidogo na wasitumie inavyotakiwa, kwa sababu vipato vya fikra zao bado vipo kwenye eneo lingine na sisi tunawaza eneo lingine. Nimefurahi ulivyozungumza kwamba kuna utumishi na kuna maisha. Kwa hiyo hawa kina mama kwanza wanatakiwa kuwekwa kwenye pipa la kupikwa kwenye maisha kwanza, ili wajue kwamba Mbali ya kile ambacho wanakifanya kuhakikisha kwamba baba wachungaji wanafanya kazi zao, lakini na wao wanatakiwa wawe na maisha yao. Na kumbe inawezekana. Mimi tu nasikia, sijasema mimi ninasikia kuna baadhi ya mama wachungaji wana roho mbaya. Inawezekana hawana roho mbaya, ni msongo wa mawazo. Nasikia kuna baadhi ya mama wachungaji akikukamia amekukamia kweli kweli, kumbe ana stress zingine za maisha. Sasa ukiwa na stress nyingine ya maisha, asikudanganye mtu, stress ya fedha ni ngumu kuliko stress yoyote. Acha mchezo kabisa na tumbo. Ukisikia mtu anakuambia adui yako muombee njaa, sio jambo la mzaha. Sasa wanawake wanataka swaga, haijalishi. Haijalishi. Mama mchungaji akisimama hapa mbele amevaa kiatu chake kirefu, ana kalipstiki chake, sijui ana kitu gani, anaona sasa mimi Bwana ameniinulia uso wake. Lakini anawaza ikifika Jumapili anakwenda kanisani, anawaza leo atavaa nguo gani, anarudia kitenge chake kile kile kilichopauka. Asikudanganye mtu, huyu ataingia kanisani akiwa na makasiriko tu, na ukipita mbele yake lazima atakununia. Ukisalimia na mme wake, yeye ndio atakuwa kwanza kukutangaza anatembea na baba wachungaji. Kumbe maskini ya Mungu unafuata huduma za kiroho. Kwa hiyo nadhani tunahitaji kingine ambacho tutakaa tutakizungumza. Najaribu kukiwaza hapa kwa mapana, na hicho naomba nikuahidi.